Tunakimbilia Afrika ujue, tunatumia satellite.
Basi acha kutamba,
Acha tutambe.
acheni kutamba bwana, wakati wa Simba au kutamba.
Acha tutambe. Simba wanatamba.
Awesu Awesu na wekundu wa Msimbazi Simba.
Bwana Simba kama project yao ikifanikiwa, tukisema ni project tutakuwa tunakosea. Yaani mpango wao ukifanikiwa wanaweza wakasumbua msimu ujao. Kumradhi, Awesu Awesu ameshasajiliwa na Simba miaka miwili, umeona? Issue yake ilikuwa ni KMC tu kukubaliana na Simba Sports Club. Simba wametoa kama milioni 50 hivi kwa ajili ya kufidia hilo deal. Then Simba watamtangaza. Kwa hiyo ni rasmi sasa hivi Awesu Awesu ni mchezaji wa Simba Sports Club. Simba eneo ambalo nafikiri wanapaswa kuliimarisha zaidi ni eneo pia la kiungo mshambuliaji. Ameondoka Clatous Chota Chama. Lazima tukubali daraja la Chama ni kubwa sana. Sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Simba wanaweza wakaenda tu wakaliziba tu, yani kirahisi rahisi hivi. Simba vizuri. Ndio maana unaona Simba wamekimbilia kwa Jean Charles Ahoua, lakini vile vile wamemchukua Awesu Awesu ambaye ana uwezo wa kucheza eneo lile. Umeona? Lakini ukiacha hivyo pia wana Omari Omari kutoka na Mashujaa, na yeye pia ana uwezo wa kucheza kwenye eneo lile. Lakini Joshua Mutale pia ana uwezo wa kucheza pia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sio kazi rahisi kuziba hilo gap, lakini kwangu mimi naamini kwa wachezaji wazawa wenye uwezo mkubwa ni pamoja na Awesu Awesu. Awesu Awesu amekuwa na uwezo mkubwa sana, sio tu kutengeneza nafasi, skills, uwezo mkubwa sana wa kufunga, ukimpa nafasi anakuadhibu, lakini experience ambayo amekuwa nayo, amecheza kwa muda mrefu sasa hivi karibia miaka 3 kwenye ligi, na consistency ya ubora umekuwa ni ule ule. Kuna kipindi fulani alipita Azam FC, alikuwa yupo katika kiwango kizuri sana, lakini mimi naamini baada ya kwenda KMC ameestablish ubora wake. Ni ngumu kwa wachezaji wetu, unajua, kupick form kwa haraka kwa sababu ya mazingira ambayo wanapitia. Unakuta mchezaji alikuwa anauza labda genge huko, alikuwa bodaboda, alikuwa nini, ndo anakuwa anaweza kucheza kufanya mazoezi, baadaye akafanikiwa, akaingia kwenye football, akaonekana kwa muda mfupi, timu kubwa zikamuona. Kwa hiyo labda at least inawezekana sasa hivi ndio yuko kwenye ile climb yake. Inawezekana Simba wakaenda wakafaidika. Msimu uliopita alikuwa katika kiwango bora sana. Yeye pamoja na Mao yule kiungo mshambuliaji wa KMC ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye kikosi cha KMC. Simba kwangu mimi naweza nikasema wamepata mchezaji mzuri. Kwa wazawa ni moja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi naamini watawapa kitu kikubwa sana.
Wamezamilia ubaya.
Simba wamezamilia ubaya. Hata ukiangalia, ukitaka kujua kwamba Simba wamezamilia ubaya ni namna ambavyo walivyomaliza tofauti zao. Viongozi, umeona? Wale Friends of Simba, wazee, Mo kaja kawaunganisha, wamekuwa kitu kimoja. Na mpira wa Tanzania tunaujua fitna nyingi. Mimi nakwambia ukweli. Ukiacha issue ya ufundi tu uwanjani, mpira wa Tanzania una fitna. Bila kufanya baadhi ya vitu fulani fulani hivi ili uweze kufanikiwa, uweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kitendo cha kurudi tajiri, unajua akiongea kidogo kwa sababu ana umate umate kidogo watu wanamsikiliza. Watu wamerudi, wamekuwa kitu kimoja na wamedhamiria ubaya. Simba wanakuja kutoa changamoto kubwa sana msimu ujao kwenye kugombania ubingwa. Of course kwenye eneo la kiufundi wamesajili wachezaji wengi sana. Inaweza ikawachukua muda kupata hiyo chemistry. Lakini kuna wachezaji wengi pia wamesajiliwa ambao wameshaizoea hii ligi, akina Yusuf Kagoma au akina Awesu Awesu tumeona, umeona? Lakini walikuwa wapo akina Chasambi, wakina Balua, Kibu Dennis, wakina Shabalala. Kwa hiyo inaweza ikampa mwalimu ugumu kutafuta hiyo chemistry, lakini sio kwa muda mrefu sana. Hapa hapa tu kwenye hii pre-season unaweza ukashangaa Simba amepiki hiyo chemistry, alafu baadaye wakaja wakapata kikosi cha kwanza na wakaja wakafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi haiwezi kuchukua muda mwingi sana, sasa ukizingatia mpira wetu wa Afrika jinsi ambavyo ulivyo kiukweli. Mimi naona sio kwa kiwango hicho kikubwa sana. Yeah. Simba wanaweza wakaja wakatishia kiukweli kwa msimu ujao. Licha kwamba Azam FC, Young Africans wamejipanga sana sana sana. Kwa hiyo inawezekana wakaja wakatoa changamoto kubwa sana kwa sababu ni timu kubwa, ina mashabiki wengi, pressure yake ni kubwa sana, na bahati nzuri wamempata kocha ambaye hata huko kwao pia wanampa changamoto. Nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari South Africa, wanamzungumzia Fadlu Davids kwamba ameingia kwenye kaa la moto. Yaani hata wenyewe wanafahamu pressure ya hizi Simba na Yanga huko Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya makocha wameshakuja kufanya kazi huko, kuna baadhi ya mashabiki washaona, washakuja hapa Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, wakaona jinsi ambavyo mashabiki walivyojitokeza kwa wingi. Kwa hiyo wanaona kama amekuja kujitengenezea pressure kubwa sana.
Kwa hiyo hata hiyo wamejaribu kumwambia anapaswa kuwa makini hasa kwenye kutengeneza timu ambayo itakuja kushindana na Young Africans, Young Africans ambayo imeshaji establish. Tunaona sasa hivi wamealikwa mpaka kwenye mashindano makubwa kwa maana ya hizi pre-season, Toyota na Toyota Cup na Kaizer Chiefs wamealikwa kwenye, kuna kombe moja inaitwa Mpumalanga, lakini kuna mwaliko pia wamepewa na Gor Mahia kwa ajili ya kuzindua uwanja pale Kenya. Mialiko ni mingi sana, sio rahisi, lakini mimi naamini Simba wanaweza kucompete kwenye hiyo level.
Ukisikiliza kile ambacho kinaendelea kule Misri katika kambi ya Simba, mwalimu Fadlu Davids ana uchu na machani. Kiu kubwa ni ushindi, kila mchezaji ni ushindi, ndio kauli yao mbiu tunaweza kusema kule Misri. Ushindi, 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 ushindi.
Yeah.
Inaleta morali.
Na timu kubwa kama Simba, Mwanaisha, asikwambie mtu, kitu cha kwanza kabisa ni ushindi. Yaani wana Simba hawezi kukaa pale wanakuelewa wewe, timu inafanya vibaya, ina sare, inafungwa, hawezi kuelewa. Demand ya Simba, yani kitu chao cha kwanza kabisa ni kuhitaji nani ubingwa, ni kuhitaji ushindi. Wakifanya vibaya, kuna mashabiki wa Yanga watacheka. Wakifanya vibaya, ukubwa wao ule ambao wanajisifu utashuka. Ili waendelee ku maintain ubora wao, lazima washinde. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Fadlu Davids anajua kabisa nimekuja kwenye timu ambayo ina pressure kubwa sana. Bila kupata huo ushindi, mazingira yangu ya kufanya kazi yatakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo lazima wasisitize wachezaji, inabidi awaingie kisaikolojia, ajaribu kuwatengeneza, kuwaambia jamani, tunafahamu ukubwa wa Simba, Simba amepoteza ubingwa kwa miaka 3. Umeona, lakini hawajafanya vizuri, klabu imevurugika. Kwa hiyo umoja unakujaje? Ni lazima tuanze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho yeye anakifahamu na anakijua. Kwa mimi hicho ni kitu cha kawaida sana kwa kocha. Ni kitu ambacho anapaswa kukifanya kwenye uwanja wa mazoezi, hasa kwenye kutengeneza saikolojia ya wachezaji. Kitu ambacho kwa wachezaji wa Simba nikiangalia wengi tayari washakomaa. Tunazungumzia kwa umri, lakini kwenye eneo la ufundi, kucheza kwa muda mrefu uwanjani washacheza, wamecheza mashindano ya kimataifa. Tunazungumzia kina Augustine Okejepha, hao wote wamecheza mashindano ya CAF Confederation Cup msimu uliopita. Umeona? Kwa kwangu mimi kwenye eneo hilo la mentality, mwalimu nafikiri ana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba anawaambia wachezaji kuhusiana na ile demands ya Simba hasa kwa msimu huu kuhitaji hilo taji na kufanya vizuri zaidi.
Aishi Manula na Simba.
Aishi Manula na Simba issue yake ni moja tu. Aishi Manula ana mkataba na Simba. Azam FC alikuwa anamtaka kwa mkopo. Juzi kwa msikia Hashim Ibwe alikuwa anasema kwamba oh, hamna, hapana, Azam alikuwa anamtaka kwa mkopo. Umeona, kama usingekuwepo huo mkopo na Aishi Manula aliishi vizuri na Azam FC, usingesikia hizi tetesi. Tusidanganyane, tetesi ndio mwanzo wa ukweli. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Aishi Manula alikuwa anatakiwa kweli na Azam FC, lakini shida alikuwa na mkataba na Simba. Simba hawawezi kumwachia kirahisi. Walikuwa wamemruhusu alete ofa mezani kama kuna klabu inamtaka. Sasa shida ni kwamba hakuna klabu inamtaka kupeleka ofa. Timu nyingi zinamtaka kwa mkopo na zimlipe mshahara, kitu ambacho Simba hawezi kukubali. Mbona wachezaji wao wengi ambao wamewachukua, kuna wengine wamevunjiwa mikataba. Simuelewa vizuri. Kwa hiyo ndio shughuli iko hapo. Kwa hiyo Aishi Manula amekuwa mpole, amejaribu kuwasikiliza viongozi wa Simba na soon as possible anaungana na wachezaji wengine kwa ajili ya kujiandaa na pre-season. Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao mimi nafahamu.
Kulikuwa kuna tetesi huenda Wilson Essomba Onana akatimka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kule katika ligi ya South Africa, lakini kama mambo yamebadilika hivi sasa tunaambiwa Onana Somba Somba ataenda kujiunga na wachezaji wenzake Misri.
Yeah, of course Onana muda si mrefu anajiunga na wachezaji wenzie, ila Simba alikuwa na mpango wa kuachana naye kwa sababu kuna timu alikuwa ameipata. Umeona South Africa. Umeona South Africa kiuhalisia kuna timu alikuwa ameipata. Kwa hiyo kiuhalisia alikuwa na nafasi hiyo ya kwenda kucheza huko. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba demand ambayo alikuwa anahitaji kwa Onana ilikuwa ni kubwa sana. Yeye alikuwa anataka fedha nyingi. Na ana mkataba pia na Simba. Simba na wenyewe pia alikuwa anataka fedha nyingi. Kwa hiyo wameshindwana hapo. Lakini Simba kwa sababu wamemkosa Elie Mpanzu na wenyewe wakaona hai isiwe tabu, imebidi wamrudishe kundini. Lakini bado Simba wapo wanafuatilia deal la Elie Mpanzu kwa sababu washakubaliana nao pesa, washakubaliana nao kila kitu, kwa maana personal terms. Kilichobaki ni kukubaliana na AS Vita ambao na wenyewe pia wanamhitaji, wanataka kiasi kikubwa sana cha fedha, karibia milioni 400. Umeona kitu ambacho Simba wanaona huyu mtu mbona kabakiza mkataba wa muda mfupi, tunatoaje hizo fedha? Kwa hiyo ndio wako hapo, wako katika kuzungumza. Lakini issue ya kuendelea kubaki Simba kwa Onana inategemeana na deal la Elie Mpanzu. Kama likikamilika muda wowote kuanzia sasa, kama litakamilika, Simba watakubaliana nao kila kitu. Wewe unamuona Trageno, unamuona mjini hapa? Muone mjini tunahangaika. Kama wakikubaliana, basi jua safari ya Onana na Simba, hata kama ameenda pre-season, imeisha. Huo ndio ukweli.